بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1444، katika darsa ya risala At-Talaq Asbabuhu wa Ilajuhu لفضيلة الشيخ أبي فريحان جمال بن فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Tulizungumzia katika vikao vya nyuma miongoni mwa sababu zinazopelekea kutokea jambo la talaka. Sheikh akataja sababu nyingi, na kama alivyotaja kuwa asbabu alizozitaja sio zote, bali ni zile ambazo yeye mwenyewe ameona ni muhimu na ameziona kuwa ni sababu za kikweli zinazosababisha mpasuko wa mafamilia katika mujtamaa wa Kiislamu. Na hizi sababu zinapotajwa maana yake ni kuwa Muislamu atakikana ajiweke mbali na sababu zitakazompelekea yeye kutokuwa na utulivu katika familia yake. Kila sababu katika hizi sababu zilizotajwa atakikana Muislamu ajiepushe nazo. Na kwa kweli jambo la talaka limeenea sana katika mujtamaa wa Kiislamu, ambao sio sura nzuri. Na ukichunguza makini utakuta sababu ni watu kutojiepusha na hizo sababu zinazowapelekea wao kuachana. Kampata kijana aoa, lakini hakai chini akalisoma lile jambo la ndoa, akakaa na watu wazima wakampa ushauri, wakampa mwelekeo wa sawa. Waweza kumuona kijana marafiki zake ni vijana kama yeye ambao pengine labda hili jambo hawajalifanya, hawajaingia katika ndoa, ndio wanaompa nasaha. Sasa mara nyingi kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza. Sasa ametaja asbab, kisha akataja al-ilaj. Kwa hiyo tumetaja matatizo, tatuo lake ni nini, dawa yake ni nini? Asa anza kutaja mmoja baada ya nyingine. Kwa kifupi, akaanza na sababu au dawa na tatuo ambalo ni lenye kuenea katika kila jambo la mu'min. Ikiwa hili jambo litapatikana, basi biidhnillahi ta'ala mambo yake yatanyooka. Taqwa Allahi, qala taqwa Allahi min az-zawjayn, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa pande zote mbili. Na taqwa sote tufahamu, an taj'ala bainaka wa baina adhabi Allahi wiqaya bifi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhur. Taqwa imeelezwa na taarifati nyingi. Katika taarifu ya taqwa ni mtu kuweka baina yake na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi, Kizuizi kipi hicho? Kwa kutekeleza maamrisho aliyokuamrisha Mola wako na kujiepusha na makatazo aliyokukataza Mola wako. Kwa lau kama pande zote mbili, idha taqa zawjani Allah baina ba'dihima al-ba'd, ikiwa hawa wawili mume na mke watamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yaliyoko baina yao, fa innal umura satasiru, mambo basi yatakwenda vizuri, mambo yatakwenda tu, sababu kila mmoja amcha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mwenzake, hapiti mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowekewa katika hili jambo. Lakini kukikosekana kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka si hili tu, kila jambo analolifanya Muislamu litaharibika ikiwa hamchi Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia katika hili jambo sana kwenye ndoa, ittaqullaha fi azwajikum, mcheni Allah kwa wake zenu, na wanawake wamche Allah kwa waume zao. Kwa akatuhimiza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo likijengewa katika uchaji Mungu na kuchunga mipaka ya Allah, biidhnillahi ta'ala litanyooka. Qala taqwa Allahi ra'su kulli amrin, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kichwa cha kila jambo. Kile kichwa kikikosekana, bila shaka kile kiwiliwili kitafanya nini? Kitakufa. Kwa hiyo amche Allah subhanahu wa ta'ala huyu mume juu ya mke wake, kwa kuhakikisha kuwa ametekeleza yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumtekelezea mke wake, yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyachunga juu ya mke wake. Na yule mke pia upande wake amche Allah subhanahu wa ta'ala kwa mume wake, bimaana amtekelezee yale ambayo ameamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza juu ya mume wake, na ajiepushe na yale aliyokatazwa kisheria kumfanyia mwenzake. Na kaida nzuri sana ambayo mtu akiishi nayo biidhnillahi ta'ala itamnyoshea mambo yake ni kuwa asimfanyie mwenzake isipokuwa kile ambacho yeye aridhia kufanyiwa. Kwa usimfanyie mwenzako jambo ambalo wewe huridhii mtu akufanyie. Kama vile mimi na wewe haturidhii, kwa mfano tunapokosea mtu akakukaripia, akakutukana, katika kukuamrisha na kukataza kutumia uslubu kama huo, basi pia wenzetu tusiwafanyie hivyo. Mke wako amekosea jambo dogo tu, umeruka na nini, fujo ndani ya nyumba, bala. Kama vile wewe pia ukikosea, wewe hutaki yeye afanyie, na wewe pia hivyo hivyo. Kwa hiyo utajenga maisha yako ya ndoa katika kuweka mipaka ya uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah. Na kumcha Allah tumetaja ni kule kuweka kizuizi baina yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Jambo la pili, ilaji ya pili aliyoitaja, ma'rifatu kulli tarafin min az-zawjayn haqqa at-taraf al-akhar, kujua kila upande, mume na mke, kila mmoja kujua haki ya mwenzake. Na hili tumelikariri sana huko nyuma, kuwa atakikana yule mume awe ajua haki za mke wangu nini, na yule mke awe atajua haki za mume wangu nini.
Kisha baada ya kuzijua, kila mmoja amtekelezee mwenzake haki zake. Mume amtekelezee mke haki zake na mke amtekelezee mume haki zake. Ama ikiwa aenda kuoa kijana hajui haki zake nini mwanzo, kisha hajui haki za mkewe nini, mara nyingi hapa patatokea matatizo. Kwa kuna dharura ya kijana kusoma haki za mke wangu ni 1, 2, 3, 4, 5. Natakana nizichunge hizi haki zake, na tumezieleza huko nyuma. Na yule mke pia atakana ajue kuwa haki za mume wangu ni 1, 2, 3, ana haki kubwa sana juu yangu, ana haki hii, ana haki hii, ana haki hii. Akishazijua sasa azichunge zile haki za mume wake. Fala yadhlimu hadha hadhihi wala tadhlimu hadhihi hadha. Kwa huyu mume asimdhulumu mke wake wala mke asimdhulumu mume wake. Fakullu lahu huququn, kila mmoja ana haki zake, kila mmoja ana haki zake. Wa alayhi an yattaqi Allah fi huquqi sahibihi, na kila mmoja ni juu yake, turudi kule kule nyuma, amche Allah katika haki za nani? Za mwenzake, tekelezea haki zake. Kuna waume wataka wao watekelezewe tu wao haki zao, wajua haki za mume ha? Lakini asahau kuwa kuna na haki za nani? Za mke, atakana atekelezewe. Kadhalika kuna baadhi ya wanawake wataka wao watekelezewe wao haki zao, asahau kuwa na yule mume ana nini? Ana haki kubwa sana juu yake. Kwa kama vile mume ana haki juu ya mke, na mke pia ana haki juu ya mume. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Kwa kama vile wao wana haki lazima wazitekeleze juu ya ume zao, na mume pia ajue ana haki zake, yule mke atakana atekelezewe, pamoja na kuwa mume yuko juu kidaraja kuliko mke, lakini kila mmoja na haki zake, ni wajibu kutekelezea. Hili jambo likisimama katika nyumba, biidhnillahi taala, ile nyumba itakuwa na utulivu kabisa, kwa kila mmoja ajua haki za mwenzake amtekelezea. Sababu ya tatu au ilaji, tiba ya tatu aliyotaja, qiyamul hayati ala al-ihtirami wat-taqdiri wal-hubbi wal-mawadda. Maisha ya ndoa yatakikana yasimame juu ya heshima, ihtiram, kila mmoja kumheshimu mwenzake, al-ihtiram wat-taqdir, tena wal-hubb wal-mawadda, na mahaba na mapenzi. Nyumba yajengwa katika kuheshimiana, isiwe yule mume atakuwa ni mwenye kumtupia yule mke maneno ya madharau na kumbeza, mara muingilia familia yake, wewe kadha, wewe mwanzo babako kadha, si mamako hivi, anza kuingilia mambo ya kipuzi kabisa. Au yule mke usiwe kama mke wa nani yule Imran ibn Hittan, nani mmoja katika Khawarij, alikuwa na sura mbovu sana huyo jamaa. Yeye ni khariji katika wale makhawarij, alafu mke wake ni kharijia, ana itikadi ya kikhawarij. Alikuwa mzuri yule mke, lakini ana itikadi chafu ya kikhawarij. Siku moja yule mke amwambia mume wake, wajua mimi na imani sisi tutaingia peponi tena daraja ya juu kabisa. Kivipi mke wangu? Amwambia mimi nitaingia peponi kwa kusubiri sura yako mbovu. Nimekubali unioe na sura yako mbovu hiyo, na wewe utaingia peponi kwa kushukuru kupata mke kama mimi mzuri. Kila mmoja hebu fikiria, wewe wafikiria nkusifu. Makhawarij wana taabu sana. Mke amwambia mimi nitaingia peponi kwa subra, na wewe utaingia peponi kwa shukrani, kwa kushukuru. Kwa utapata daraja ya juu ya pepo. Maneno kama si ya heshima.
Kwa hiyo kila mmoja amheshimu mwenzake. Heshima kitu muhimu sana. Ukimheshimu yule mke, ni binadamu, kwa ile heshima yako kwake yeye, na yeye pia atakubadilishia heshima. Na mke ukimheshimu mume wako, na heshima mbure hainunuliwi bila shaka, kwa ule ubinadamu wake, hata kama ana mapungufu aliyokuwa nayo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akarudi nyuma akakuheshimu pia. Kwa nyumba yajengwa katika watu kuheshimiana, tena yajengwa na mahaba baina yao. Walisanu hali zawjati يقول ما جاء في الحديث التي إذا غضب جاءت حتى تضع يدها في يده ثم تقول لا أذوق غمضا حتى ترضى. لسان الحال yule mke ni aina ya yule aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokasirika mume wake huja akaweka mkono wake juu ya mkono wa mume wake akamwambia, mimi sionji usingizi mpaka uridhie mume wangu. Hadha lisanu hali zawjati salihah, hii ndio lisanu hali, hali ya mke mwema. Sawaun kanat dhalima au madhluma, awe yeye ndiye amedhulumu au amedhulumiwa, si muhimu kupatikana ile sulhu. Kisha hapa kuna jambo muhimu sana atakana ulilahidh. Wakati mwingine pande zote mbili, inawezekana kuwa ni yule mke au yule mume. Kuna jambo amelifanya yule mume, ni yeye ndiye mwenye makosa, yule mume, lakini ana hasira, kichwa chake kifanyi kazi, aona yeye ndiye ankosewa. Sasa katika hali kama yule ambaye akili zake ziko timamu, antulia, ambaye pengine ni mke wakati huo, atakikana aelewe ile hali, awe yeye ndiye atatanazal katika lile jambo, kuwa basi nisamee, yashaisha. Siku ya pili ya tatu wakiwa wacheka hivi, aweza kumkumbusha mume wangu, unajua juzi ulikosea hivi. Ah, kweli mke wangu, basi nisamee, yashaisha. Muona isha vizuri kabisa. Au aweza kuwa yule mke ndiye dhalima na yule mume ni madhulum, lakini yule mke akawa katika hali kama ile, yuko juu kabisa. Sasa ni juu ya yule mwanamume kufanya nini? Kama vile yeye alivyomsubiria upande ule wakati ule, na yeye pia atulie, awe atazungumza naye kwa uzuri, basi aishe, msamee, na kumbe yeye ndo andhulumiwa. Siku ya pili, siku ya tatu washasahau, anza kumkumbusha, angalia siku fulani bwana unifanyie hivi makosa, usiregelee tena, ni wewe ndo ulikuwa mkosa. Na wewe mke usilete ushindani, tuyarudie tena, tuyarudie tena. Kuna wengine wana ulimi kweli kweli, subhanallah, na taabu wao. Na ukimjua kama afadhali usimkumbushe, wewe mezea tu, mjaala unjaaliwa mke huyo, pengine ndo sababu ya kuingia peponi kweli. Ya nini ukaenda ukazua balaa? Kuna wengine wana madaftari bwana uandika, ni hamjui, mwaka fulani alinifanyia hivi, mwaka fulani. Salala, hii maisha gani mtaishi? Waandika tarehe wewe, unko Ibn Kathir. Tena tarehe zisizokuwa na maana ndo aziandika wewe bwana, wale walikuwa andika tarehe za maana. Andika bwana, wallahi alazim wako. Na wako wengine huambiwa na wazazi wao haswa, mkikosana rekodi. Wewe weka simu yake karibu, ikianza tukutokea ugomvi yochotora yochotora, kisha iweka. Sasa akishachochora yeye, akishazungumza ile maneno yake kuja ya rekodi yake ya rekodi. Yule mwenzake akaanza kuwaka, kama ni mume kama ni mke, arekodi, kisha atulia tu. Wewe wasema wewe mwana mwenzako nyamaza tu, unaona anageuka vipi? Kumbe akurekodi. Siku hizi analeta mabalaa. Hebu fikiria wewe, mtaishi vipi mke na mume hali ni hii? Mtaishi vipi? Ambapo ukishamaliza kuzungumza na nini siku ya pili hivi na hivi, wewe wajua jana ulinifanyia hivi na hivi, nisharekodi tena ninaisave hiyo data. Maisha gani haya?
Sasa vijana wa siku hizi wengine waishi hivi, hakuna kusubiriana, hakuna, haiwezekani maisha kwenda hivyo. Kwa hivyo uwe umedhulumu, uwe umedhulumiwa, ni lazima ujue kutasarraf katika hali kama hii kwa heshima na mahaba. Akiwa juu mwenzako wewe shuka tu, si ujinga, ni katika hali ya kuokoa ile hali. Walisanu hali zauji yuraddidu qawlahu sallallahu alaihi wasallam, na huku upande wa pili yule mume ni kama akariri maneno ya Mtume sallam, la yafruk mu'minun mu'mina, hamchukii mu'min wa kiume mu'min wa kike. Inkariha minha khuluqan radhiya minha akhar, akichukia tabia fulani kwa mke wake, kuna nyingine yamridhisha, basi aangalie ile ya kumridhisha, isiyo jicho lako laangalia katika upande wa nini, upande wa kile kinachoudhi peke yake. Hakuna aliyekamili, la mume la mke, hakuna aliyekamili. Huwezi kumwonyesha mke wako kuwa wewe basi hukosei, lazima una mapungufu, lakini kila mmoja nkumvumilia mwenzake. Alafu itizama kule kwenye uzuri. Ni kweli yule mke wangu bwana nilikosea katika jambo fulani, lakini angalia nilelea watoto wangu, au angalia vizuri, anifanyia hivi, anipikia. Angalia yale mazuri, yale mazuri yale atakufanyia wewe fanya nini? Usahau yale makosa madogo madogo yanayotokea. Na we mke kadhalika, kweli huyu mume jeuri, lakini yeye ndo anayekwenda kumtafutia biidhnillah taala, ni sababu ya kututafutia riziki hapa nyumbani, twakaa vizuri. Angalau wale watoto wakisikia sauti ya yule baba waheshimu yale ninayowaambia katika hii nyumba. Kuna wengine wadhania yule baba akakwenda na maana gani mbali na kutafuta riziki tu. Ana maana gani? Ana maana kubwa sana, ana maana kubwa sana ambao sasa hivi ndio waanza kuizingatia wa magharibi, ambao wamejengwa taswira mpaka wakawachukia wanaume. Wewe wasikia tu watu waishi hawataki waume, lakini mwisho wakajua ule umuhimu wa mwanamume kuwa ndani ya nyumba. Kwa kila mmoja ana jukumu lake, amheshimu mwenzake na ampende mwenzake. Qala in kariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala ghayrahu, rawahu Ahmad wa Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam khayrukum khayrukum li ahlihi, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyembora kati yenu nyinyi waume ni yule aliyembora kwa wake zake. Kwa kila ukiwa mbora wewe kwa wake zako, basi wewe ndiye mbora katika mujtama, wewe ndiye mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora kati yenu nyinyi kwa wake zangu. Kwa ule uzuri wako, ule ucheshi wako, zile tabia zako nzuri, mwanzo kabisa takana usipeleke wapi? Nyumbani. Si huku tukikuona maskani tukusifu, mashaallah, mtu fulani bwana ana tabia nzuri, hana maneno na watu, ni mcheshi, mkarimu, lakini akirudi nyumbani jambazi. Faida yake nini? Mwanzo ule uzuri wako ungeanza kuupeleka wapi? Kuupeleka nyumbani, kuwa mkarimu pale nyumbani, kuwa mcheshi pale nyumbani, chekesha watu pale nyumbani wafurahi. Kama wazee wa Kiarabu wanasema washa mtoto na furaha, wafurahisha wale watoto ndani ya nyumba. Si ukitoka nje huku wewe mashaallah hakuna mtu mzuri kama wewe, lakini akianza kufika pale mlangoni nyumbani anza kubadilika, utafikiri robot kafika. Kiangia kule nyumbani jifanya amfura nini nini kunani. Si wewe sasa hivi kule ulikuwa ukifurahisha watu, hapo pia furahisha zaidi. Si ukiingia yuaje yuaje jamaa yuaje jamaa jamaa ingia chini ya magodoro, chini ya vitanda wajificha nini. Yani wacha ndani ya nyumba, ukiingia watu wafurahi, watoto wapenda uwe ndani ya nyumba, waona raha, baba yetu ankuja ndani ya nyumba.
Sasa hili jambo limekosekana katika baadhi ya majumba na halileti raha katika nyumba likikosekana hili jambo. Kwa kuwa mzuri kwa watoto wako, kwa mke wako, furahishe. Hata kama una hasira zako, hasira zako weka huko. Pengine umekasirishwa huko kazini, yule bosi alikutukana kweli kweli kule. Mfanya kazi mahali, yule bosi akakutukana wewe siku hiyo hali si hali, huna raha kabisa. Ukifika pale mlangoni pale kwako, yale mambo ya bosi bosi mwatie mwenyewe huko, abaki nao mwenyewe. Sasa uko kwenye wizara nyingine pale, ukiingia ndani ujifanye wacheka kama si wewe uliokuwa kule kwenye adhabu. Halas. Na wakati mwingine unaweza kushindwa, lakini jisukume, isiwe hasira zako za nje utawaletea watoto wako ndani ya nyumba, ikawa hucheki, huna raha ndani ya nyumba, waudhi watu ndani ya nyumba. Mambo yote jiepushe nayo. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyembora kwa watu wake wa nyumbani. Kwa kuwa mbora kwa watu wako wa nyumbani. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ajabu, bali na wanaovyuoni muasirin, lau kama utasoma katika tarajum zao namna walivyokuwa wakiamiliana na watoto wao na wajukuu zao utashangaa. Nyote mumsikia Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullah. Sheikh Zaid al-Madkhali ashafariki, katika wanaovyuoni wakubwa wa sunna wa asri hii yetu. Wasema watoto wake, ilikuwa ile siku ambayo familia yake ikikusanyika ndani ya nyumba yake, na yeye ni alimu mkubwa. Yule mzee yuaja na peremende pale nyumbani, mwanachuoni, kisha iwaje pale nyumbani pale, anayetaka peremende anifuate, yukimbia huku na watoto wajukuu wake huku. Utasema si yule alim ambaye akiketi kwenye meza hivi hafanyi mchezo, lakini pale si mahali pake. Usilete pale mambo ya juu ya meza hapa. Uko na vitoto vidogo vidogo hivi wajukuu wako, ubabu wa nini huyu? Taabu tutakuwa hivyo. Kuna nani ubabu huyu? Ashaingia Habib Sikni babu jini ashaingia ndani ya nyumba. Ya nini? Furahisha watoto, cheka na wao. Wasema yuwacheza, yuwakimbia chumba hiki, wale watoto wamfuata, wataka peremende sio? Alafu yuwagawanyia, wafurahi. Na huu ni alim katika maulama wa huu umma. Vitabu vingapi ameandika? Vitabu vingapi amesherehesha? Mchango gani mkubwa alioleta katika mujtamaa? Lakini kila kitu kina nini? Kina mahali pake. Jua kupima, jua kupima. Ukiwa ndani ya nyumba badilika, sio ile ile sura yako ya kazi ile ndani ya nyumba. Yule mzee acheki, mzee buda yule, usikie hivyo watoto. Yule buda yule ukimwangalia hivi, yani anapotembea tu akiingia ndani ya nyumba, basi watu ndani ya nyumba hawana raha. Kama walikuwa wacheka, kile kicheko chaishia hapo. Kwa nini? Ameingia mwenyewe mwenyewe, ndio ameanza kuingia. Hii makosa, hii makosa. Watakikana uwe mbora zaidi kwa nani? Kwa watu wako wa nyumbani. Fanya dhihaka na watoto wako, furahika ndani ya nyumba yako. Toka nje, rajulun min arrijal, nje sawa. Kiingia ndani ya nyumba yako, kuwa kama vile anavyokuwa mume na mke wake, mume na watoto wake. Kama ushakuwa babu, kama mzee Hussein na wajukuu wako, na hiyo na mzee Shapi, wacheka na wajukuu wako, na msilete ukaburu bwana ndani ya majumba yenu. Kiingia ndani ya nyumba hivyo mwana mtu ankasirika tu hivyo. Sikwambiwa kwa hivyo wazee wangu, yani wao ndio mimi nawaiga, kwa mfano mzuri kwetu sisi kuiga. Nataja tu ili wasilale. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.